Sheria ya fedha iliyopitishwa mwezi Juni mwaka huu ilianzisha mpango wa msamaha wa riba, adhabu na faini zilizotozwa juu ya ushuru kabla ya tarehe 31 Disemba mwaka jana. Chini ya mpango huo, Wakenya waliokamilisha malipo ya ushuru na kubakisha riba na faini watapata afueni moja kwa moja. Walio na salio la ushuru watatuma maombi kupitia tovuti ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru ya iTax na kupendekeza jinsi watakamilisha malipo kabla ya tarehe 30 Juni mwaka ujao.
If you filed a payable return, that is a return that had a payment to be made, and you did not make that payment or made that payment late, you are fined, and you are also given a penalty and interest accrued to that liability. Now, the people who paid that liability but paid late for the period up to 31st December 2022, they will be given a remission on the penalties and interest.
Wakizungumza na wanahabari mapema leo, maafisa wa mamlaka hiyo walitangaza kuwa shilingi bilioni 3.4 tayari zimekusanywa chini ya mpango huo unaolenga kukusanya shilingi bilioni 50 kutoka kwa walipa ushuru milioni 2.8.
If you default on a payment plan, we can recover, we can enforce recovery.
Mwezi uliopita, mamlaka ya KRA ilianza kuwatuma maafisa waliopokea mafunzo ya kijeshi kuhakikisha sheria za ushuru zinafuatwa. Mamlaka hiyo sasa imesema kuwa itaunganisha mifumo yake ya malipo na ile ya malipo ya kidijitali kama vile M-Pesa ili kuhakikisha wafanyabiashara wa jua kali wanalipa ushuru.
Also trying to work with the county governments on as these small informal sector taxpayers are registering for their annual licenses, we see how we can plug in with that.
Walio na kesi za ushuru mahakamani pia wameshauriwa kuziondoa na kuzitatua nje ya mahakama kabla ya tarehe 30 Juni mwakani. Huku mamlaka ya KRA ikiongeza juhudi zake za kukusanya ushuru, mpango huu unatarajiwa kuwapa afueni walipa ushuru ambao wamekuwa wakilalamikia kuongezeka kwa gharama ya maisha. Muriel Adhiambo, runinga ya K24, Nairobi.